الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kina baba na kina mama tuliojaliwa siku ya leo kuhudhuria na kushiriki katika tukio hili tukufu na muhimu la kuishuhudia kheri inashuhudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kushuhudia kheri inashuhudiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, ya kushuhudia kheri inashuhudiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na kwa ihsani yake kwetu aliyotujalia na kutuwezesha kuweza kudiriki kheri hii tangu tulivyoanza mpaka leo hii tunaendelea kuifanya. Mwenyezi Mungu kwanza atupe badala ya hicho tunachokitoa, lakini pili iwe ni sababu ya kufungukiwa na mambo yetu, na pia tupate radhi zake na hatimaye kuingia katika pepo.
Amin. Amin. Amin.
Leo hii tunaanza kumi la kwanza, kumi la pili la maghfira. Narudia tena, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiendelea na tukufu hili, tunakumbushana kwamba leo hii tumeanza kumi la maghfira. Kumi la maghfira maana yake ni kumi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitenga maalum kwa umma huu kwa lengo na madhumuni ya kuhakikisha pamoja na aliyoyaahidi, unapoingia mwezi wa Ramadhani, Waislamu wote miongoni mwa ofa za bure tunazozipata ili tuweze kufanya ibada zetu vizuri, ofa ya kwanza kwetu, Mwenyezi Mungu huamrisha malaika wafanye patrol dunia nzima, wamkamate kila anaitwa sheitani wa kijini, wafungwe minyororo na wakahifadhiwe mahala bila kuruhusiwa mpaka baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo dunia nzima hivi sasa hakuna sheitani yoyote wala ibilisi yoyote anayeranda mitaani, ila wote wamekamatwa kwa taadhima na tashrifa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashaitani waliobakia ni sisi wenyewe na nafsi zetu, lakini shaitani jini hayupo. Lakini jambo la pili tunaloshuhudia ofa kwa ummati Muhammad ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha malaika wanayerekodi matukio yetu ya kila siku tunayoyafanya na wanayerekodi matukio ya kila siku tunayoyasema, wasiandike mabaya ya mtu yoyote yale atakayofanya kwa bahati mbaya bila kusudia. Wamekatazwa malaika wasiandike mabaya yetu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yanayokusudiwa hapa ni yale mabaya yatakayojitokeza kwa bahati mbaya, lakini mabaya ya makusudi yanaingizwa katika rekodi kama kawaida. Na wamepewa amri waandike mema ya Waislamu kila watakalofanya na kila watakalosema, hata watakalowazia kufanya hali ya kuwa hatolifanya, malaika waandike thawabu. Hiyo ni fadhila katika ummati Muhammad. Lakini si hivyo tu, miongoni mwa ofa tulizonazo katika mwezi wa Ramadhani ni pamoja na Mwenyezi Mungu kuwaambia malaika wanayehusika na idara ya pepo, pepo masaa 24 mpaka kuisha kwa Ramadhani isifungwe milango yake hata siku moja.
Lakini katoa amri kwa malaika waliopo katika idara ya moto wafunge milango yote ya moto, wasifungue mpaka mwisho wa nini? Wa Ramadhani. Yote hiyo ni kwa ajili ya heshima na utukufu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi ya umma huu amejalia katika hadithi al-Qudsi kwamba Muislamu akisinzia mwezi huu wa Ramadhani kwa ile tu shida na taabu ya saumu, basi kila akijipindua malaika wanaandika nini? Thawabu. Tena anakubembeleza maskini, husikii wala huelewi wala hujui, unabembelezwa na malaika kwa taabu ile, unaandikiwa nini? Thawabu. Lakini wanasema hata harufu mbaya ya kinywa cha mfungaji, sisi kwa sisi tukikaa, unaweza ukahisi tabu na kero kwa harufu inatoka katika kinywa cha mwenzako kwa sababu ya kuchacha kwa saumu. Lakini harufu hii unaambiwa ni atyabu min almiski, ni nzuri sana, yenye mvuto mzuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya nini? Ya miski. Kwa hiyo ni kheri juu ya kheri juu ya kheri juu ya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Mwenyezi Mungu ameahidi kuanzia kuanza kwa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, kwa makosa mbalimbali yaliyofanywa na waja, Mwenyezi Mungu anafuta na kusamehe madhambi yote. Sasa pamoja na hayo, yale anayafuta mwenyewe kwa kutaka kwake, anayajua Mungu katika mambo tunayofanya, lakini ametenga siku 10 kuanzia tarehe ya 11 mpaka ya 20. Mungu ametenga katika mwezi wa Ramadhani. Lile 10 la kwanza lilikuwa ni 10 la rehma, kuanzia 1 mpaka 10. Tumemaliza jana 10 la kwanza. Leo tumeanza 10 la pili, ni 10 la maghfira. Sasa wewe ukae kikao maalum kwa nia maalum, uonyeshe kwamba wewe ni dhalili mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tafuta siku maalum, saa maalum, kaa kikao maalum, halafu ukae na uanze kutafakari yale yote uliyoyafanya. Mungu atakayokupa taufiki kuyafanya nini? Kuyakumbuka yale yote utakayokumbuka kwamba ni makosa uliyofanya ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kaa uanze kuorodhesha moja baada ya jingine. Uombe kwamba Mungu, ninakuomba unisamehe kwa makosa 1, 2, 3. Taja makosa uliyoyafanya, Mungu atakusamehe madhambi yako. Yale utakayoyasahau unamwambia Mwenyezi Mungu, nitakayoyasahau ambayo wewe Mungu unayajua, basi yote Mwenyezi Mungu nia yako, nia yangu ni kutaka msamaha kwako. Kwa hiyo tumepewa siku 10. Inawezekana siku ya leo usikumbuke yote, kesho ukakumbuka. Inawezekana kesho usikumbuke yote, siku ya tatu katika 10 la kati la maghfira ukakumbuka, mpaka siku 10. Bila shaka unaweza kujikuta kama sio 70% basi hata 80 umekumbuka ya makosa uliyoyafanya. Kwa hiyo ninaomba nitumie fursa hii ya mkusanyiko huu kuwaambia kwamba sasa tumeanza 10 la maghfira, 10 ambalo tunatakiwa tuanze kazi ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa ya kibinadamu tuliyoyafanya, na bila shaka Mwenyezi Mungu ndiyo mpokeaji wa toba na ndio msamehevu kwa watu wenye kuomba msamaha. Nafikiri hili tumeelewana vizuri. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hili. Jambo la pili kuhusiana na matangazo yetu, ndugu yetu Sheikh Mazrui katika mipango yake ya maisha ya dini yake alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimjalia atafute kiwanja kwa gharama zake na Ajenge msikiti kwa gharama zake, na kisha msikiti ule autoe wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Mwenyezi Mungu alimwezesha jambo hilo, akajenga msikiti, alitafuta kiwanja akajenga msikiti. Katika mazungumzo alikuwa nikiongea naye, ilifikia hatua mpaka baadhi ya magari aliyokuwa nayo aliyauza ili aweze kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, atekeleze ahadi aliyomwahidi Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Sasa jengo lile amekwisha lijenga, limekuwa tayari. Haikuwa na maana ajenge jengo alafu liwe la kwake. Hakuwa na maana ajenge jengo alafu yeye ndio control mambo ya pale, hapana. Kwa hiyo muda wote alikuwa amekaa, jengo hili nilipeleke wapi, nimpe nani, alisimamie nani? Juzi akaja nyumbani na hati zote, kanipigia simu, huko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Asema nakuja. Alipokuja asema na mimi nimekuja hapa, lengo na madhumuni nimekuja na hati zote za umiliki wa kiwanja na msikiti niliojenga Mwalugoe, nikukabidhi uwe chini yako wewe.
Takbir.
Kwa hiyo wewe ndio utajua nani atakuwa imamu, wewe ndio utajua nani atakuwa mwadhini, kila kitu utajua mwenyewe utakufanya, lakini ninakukabidhi wewe. Na kuanzia leo mimi kama Mazrui sintohusika tena na jambo lolote la huo msikiti kwa maelekezo wala kwa jambo lolote. Nikamwambia jambo hili ni zuri, lakini huwezi kunikabidhi hapa nyumbani kwangu mimi na wewe tukabidhiane kitu ambacho hakiwezekani. Kama pana uwezekano, ni bora yafanyike makabidhiano ya wazi, watu washuhudie na waone kwamba msikiti ule umekabidhi. Lakini pamoja na hayo, mimi nipo huku mjini, huko Mwalugoe kuna Waislamu wengi wapo, wakazi na wenyeji wa pale wanatakiwa kuswali katika msikiti huo. Ni vyema waandaliwe. Tukimaliza muhadhara wa siku ya Jumapili Masjidi Istiqama Lubaga, salati.